Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tutaangalia beti zifuatazo katika manzuma yetu ya Qasida Allamia ambayo inayonasibishwa kwa Sheikh Islamu Ibn Taymiyyah. Lakini kabla ya kuendelea, ningependa kuwakumbusha wale wapenzi watazamaji na wafuatiliaji ya chaneli yetu ya Ramadhwan Mussa ambao bado hawajasubscribe, hawajajiunga na chaneli yetu, wasisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili wapate taarifa zetu mara moja tu zinapotoka. Lakini pia usisahau kucomment mawazo yako na usisahau kushare katika magrupu mbalimbali ili kheri ipate kuenea. Na tunawakumbusha pia usisahau kubonyeza alama ya like ya kupendezwa na video, na hii itasaidia video kwenda mbali na kuwaendea wengi zaidi na zaidi. Naam, leo tutaendelea na beti nne zifuatazo baada ya zile beti nne tulizozichukua kipindi kilichopita. Beti zenyewe zinasema hivi: hubbu sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatul qurba biha atawassalu wa likullihim qadrun wa fadlun sati'un lakinnama as-siddiqu minhum afdalu. Almaana, maana ya beti mbili za mwanzo ambazo hubu sahabati kullihim li madhhabun, mapenzi ya masahaba kwangu mimi ndiyo madhehebu yangu, mwenendo wangu ninaoufuata. Wa mawaddatul qurba biha atawassalu, na mapenzi ya ukaribu kwayo, kwa kupitia hayo mapenzi ya ukaribu kwao masahaba wa Mtume, basi mimi natawasuli nayo. Almaana lihadhihi albayt huwa min alamati alhubbi annabii sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa mapenzi ya kuwapenda masahaba wa Mtume ni katika alama ya mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annani, kiasi ambacho annani mimi uhibbu kulla min man sahibahu, nampenda kila yule ambaye aliyesuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uhibbu kulla man sahibahu, nampenda kila yule ambaye aliyesuhubiana naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ghairi istithnai, bila ya kuvua. Ridwanullahi alaihim ajma'in, Allah awaridhie wote. Fahubbu sahabati li madhhabun adhhabu ilayhi, mapenzi ya kuwapenda masahaba kwangu mimi ni madhehebu au mwenendo ambao ninaofuata. Wa i'tiqadu, na ni itikadi, uawilu alaihi, ambayo ninayoitakidi. Kwa maana mahabbatu hii hapa wa mawaddatu alqurba, maana yake wa mahabbatu qarabihi sallallahu alayhi wasallam, na mapenzi ya wale watu wake wa karibu, aqribaihi, watu wake wa karibu sallallahu alayhi wasallam, alladhina hum ahlu baitihi, wale ambao ni watu wa nyumbani kwake. Bihadhihi almahabba, kwa haya mahabba, basi ataqarrabu ila Allah subhanahu wa ta'ala, najikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo ndio tafsiri za beti mbili za mwanzo, mapenzi ya kuwapenda masahaba wa Mtume na kule kutaka ukaribu, mapenzi ya kutaka kuwa karibu nao hata kama wapo mbali, basi haya ni mapenzi ambayo mimi ninayojikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taban, Atawassulu bimahabbati sahaba wa ahli albaiti yuaddu min atawassuli min a'mali saliha. Mapenzi tawasul, ile tawasul maana yake ni kitendo cha kujichukulia kitu chochote au njia yoyote ya kukufikisha katika jambo husika. Narudia tena, tawasul kwa Kiswahili maana yake ni kile kitendo cha mtu kuchukua kitu ambacho iko kitu kupitia iko kitu kinamfikisha katika jambo lake husika analolikusudia. Kwa hiyo tawasul ya kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ahlu baiti, na wale watu wake wa karibu, hii inahesabiwa min atawassul min a'mali saliha, ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia matendo mema. Wa huwa min atawassuli almashru', nayo ni katika zile tawasul ambazo mashru' zilizokubalika kisheria. Haithu annaka tataqarrabu ila Allahi bihubbika lahum, haithu kiasi ambacho unajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bihubbika anta lahum, kwa kuwapenda wewe hao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii inahesabika kuwa ni tawasul ambayo imeruhusiwa na sheria, hakuna shida katika hilo. Tunakuja beti za pili ambazo ni za mwisho kwa leo kuzisherehesha. Walikullihim qadrun wa fadlun sati'un lakinnama as-siddiqu minhum afdalu. Maana yake likulli min haulai sahaba manzilatun aliya, kila mmoja katika hawa masahaba wa Mtume, masahaba wote wa Mtume bimaana, basi ana nafasi, ana cheo kikubwa kabisa. Wa makanatun adhima, lakini pia ana nafasi ambayo kubwa. Wa fadailuhu alkathira, lakini pia na fadla au fadhila zake ni nyingi mno. Bidilala alkitabati wassunna, kwa dalili iliyothibitishwa na Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini Siddiqi ambaye Abu Bakr radhiyallahu anhu, ambaye ni Abu Bakar radhiyallahu anhu, afdalu sahaba, ni katika mbora wa masahaba, yeye ni mbora katika wale masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fi hadha albayt takallama Ibn Taymiyyah maratib as-sahaba. Katika hizi beti Ibn Taymiyyah, beti hizi mbili, amezungumzia nafasi za masahaba kwa mpangilio. Kwa hiyo kimpangilio kwa Ahli Sunna wal Jamaa wanamuanza Abu Bakar, kisha wanakuja Umar bin al-Khattab, kisha wanakuja Uthman bin Affan, kisha wanakuja Ali radhiyallahu anhum ajma'in. Huo ndio mpangilio. Kwa hiyo hapa ameeleza mpangilio wa maratib ya masahaba. Qala Abu Ayyub al-Iskhitani al-Istikhyan, amesema Ayyub al-Iskhitian, man ahabba Aba Bakr, yoyote yule ambaye atakayempenda Abu Bakar as-Siddiqi faqad aqama ad-din, mtu huyo atakuwa amesimamisha dini. Wa man ahabba Umara, na atakayempenda Umar bin al-Khattab faqad awdaha as-sabil, atakuwa ameipata njia ambayo iliyokuwa sawa, iliyonyoka, iliyokuwa wazi. Awdaha as-sabil, ameipatia njia iliyokuwa wazi. Wa man ahabba Uthmana, na atakayempenda Uthman bin Affan faqad istanara nura ad-din, huyo atakuwa amejichukulia nuru, mwangaza wa dini. Wa man ahabba Ali, na atakayempenda Ali bin Abi Talib al-Murtada, mwenye kuridhiwa, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyo atakuwa ameshikamana na kamba iliyo madhubuti. Wa man qala alhusna, na atakayesema mazuri fi ashabi almustafa, kwa masahaba wa mtume mwenye kuchaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, faqad baria minan nifaqi, huyo atakuwa amejiepusha kutokana na nifaqi. Kwa leo tuishie hapa, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwapende masahaba wa mtume radhiyallahu anhum na tujikurubishe kwao Kwa kufanya tawasul ambayo itahesabika kuwa ni kufanya tawasul kwa matendo yaliyokuwa mazuri. Kufikia hapa tutosheke na haya machache, lakini kabla ya kumaliza na kukumbusha wale ambao bado hawajasubscribe channel yetu ya Ramadhwan Mussa wafanye hivyo haraka, na wasisahau kucomment na kushare katika magrupu mbalimbali na kubonyeza alama ya like ili video ipate kwenda kwa wengine zaidi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.